Naam, bwana, huko mitandaoni bwana, kumekuwepo na video ambazo zimesambaa sana siku ya leo. Na hizi ni video ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yupo kwenye party. Hii ni after party ambayo ni moja kati ya after party ambazo Wasafi huwaga wanazifanya baada ya kumaliza majambo yao, huwaga kuna hizi party wanazifanya. Sasa katika moja kati ya after party ambazo zimeonekana wakiwa wanafanya WCB, kuna hii video imetrend sana leo. Hii video bwana inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yupo pamoja na wasanii wengine kibao, kama vile tunamzungumzia hapa Ommy Dimpoz, alikuwepo Diamond, Ommy Dimpoz, alikuwepo Moni Centrozone, alikuwepo Mbosso, walikuwepo wasanii kama vile hawa watoto wa Mabantu walikuwepo hapo, alikuwepo Jay Melody, alikuwepo Jux pia na wasanii wengine kibao. Sasa kitu ambacho kilichokuwa kimehappen bwana ni kwamba kulikuwa kuna bidada walikuwa na have fun wanacheza mziki. Sasa kuna bidada alikuwa anakata miuno kweli kweli pale mbele ya Diamond na wasanii wengine wote hao waliokuwepo kama unavyoona kwenye video. Sasa hii video imeenda viral kutokana na kwamba Diamond anaonekana kama vile alikuwa anamwangalia huyu binti kwa jicho fulani hivi la matamanio. Wadau wanazengo, watu wa mitandao wanakuambia hivyo kwamba Diamond bwana kama vile alikuwa anamtamani sana huyu binti, na wadau wanasema kwamba kwa namna moja au nyingine inawezekana kwamba hakuna, yani uwezekano wa huyu binti kwamba aliondoka hivi hivi ni mdogo sana. Kwa hiyo kuna posti nyingi sana leo tumekutana nazo na ni moja kati ya topic ambazo zime make headline kutokana na hii video. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba Diamond amekuwa kama nyuki wa mashineni, alafu kaandika hapa chini kwamba bwana dada wa watu kacheza mbele ya Diamond, jamaa kaanza kucheza naye. Umeona? Kwa hiyo hivyo watu wanakuambia hivyo kwamba Diamond bwana alikuwa kama vile anamtamani huyu dada. Comment zinasomeka hivi. Kwa mtu hapa anaitwa Beatrice Joshua anasema kwamba bwana anaogopa kuacha na dada, anaogopa kuachana na dada Zuu. Amshike huyo dada aone Zuu atakuja kulianzisha sasa hivi. Kuna wadau wanasema kwamba Diamond alikuwa anatamani kweli kucheza na huyu dada, lakini anajua kabisa hizi video zikionwa na ZUCHU linaweza likawa timbwili kweli kweli. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, sio kwamba nyuki wa mashineni, angalia hadhi alionayo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, walikuwa wanapeana zamu kucheza bwana, sio kwamba kila muda ni wa kubambia tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Lakini pia kuna peji nyingine hapa wamekuja wameripoti, wameandika kwamba bwana, unajua kula kwa macho, ila kiukweli Diamond bwana sasa hivi amejirekebisha sana. Ingekuwa zamani huyu dada asingeondoka hivi hivi. Umeona bwana. Kwa kuna wadau wengine wanasema kwamba Mondi siku hizi amejirekebisha kabisa, yani amekuwa ni mtu ambaye anajiheshimu, hana yale mambo ambayo zamani alikuwa anayafanya tokea awe katika relationship na ZUCHU. Kwa namna moja au nyingine, kuna vitabia fulani hivi vidogo vidogo ambavyo Mondi ameamua kuviacha. Wadau hapa pia wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Sifa_TZ, huyu ni bidada huyu, amekuja amecomment amesema kwamba bwana anamheshimu sana ZUCHU siku hizi, kiukweli mimi nimependa. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kwa mtu mwingine anasema kwamba kwani kujidhalilisha ni shilingi ngapi? Kwa kwamba bwana shetani akizeeka anakuwa malaika. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana sio kastaarabika, ashajifunza kwamba kuchoka, amechoka kutegeshewa mimba. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba sio kwamba Diamond amestaarabika, ila tu ameshajifunza kwamba akiwa anarukaruka na hawa wadada wanamtegeshea mimba, mwisho wa siku anakuja kumsumbua pesa za child support. Umeona bwana, hizo ni comment. Ndio maana nakwambia kwamba hii video bwana imeenda viral, imepostiwa katika peji nyingi na wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho kimeonekana. Lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja, huyu hapa anaitwa Farudume 001 ameandika kwamba bwana, vyote hivyo ni vikwazo vya kufikia malengo yake ya utajiri namba moja duniani kwa kijana wetu. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Diamond sasa hivi ameshagundua kwamba hawa wadada wanaojisogeza sogeza kwake vitakuja kuwa vikwazo vya yeye kufikia ndoto ambazo alizitangaza siku ile juzi hapo wakati anazindua kwa mara ya kwanza. Alikuwa wakati anazindua kwa mara ya kwanza uwepo wa tamasha la Wasafi Festival kwa mwaka huu 2024, alisema kwamba anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Kwa hiyo hawa wadada sasa hivi Diamond hawasogelei kama hiyo video inavyoonekana, kutokana na kwamba ameona kwamba hivi ni vikwazo vya yeye kufikia ndoto zake za kuwa tajiri namba moja duniani. Mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana ZUCHU anaogopeka, Diamond anamuogopa sana ZUCHU. Kwa mtu anasema bwana Dulla Makabila njoo umuone huku.
Wanamshika sharubu Simba. Kuna mtu anasema kwamba bwana huyu Diamond anaonekana tu kwa macho ya kinifu kuwa anapenda sana wadada wa namna hii, ila tu ndo hivyo tena, hana cha kufanya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, sio kwamba Simba hataki kushika kiuno, ila Zuchu atakuja kuvunja vyombo nyumbani kwake tena. Kwa mtu ameandika hivyo. Hii ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna zile tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana huko mitandaoni kwamba Zuchu kuna kitu Diamond alikifanya kwa Fantana kule South Africa wakati wanashuti video, wakati wanashuti ile reality TV show ambayo inaruka Netflix ya Young Rich and Famous, ni kwamba Diamond bwana alimnyonya mate Fantana, na hicho ni kitendo ambacho kilimkera sana Zuchu, akaenda kuvunja TV nyumbani kwa Diamond. Kwa hiyo sasa this time around ni kwamba Diamond amejifunza jambo na ameamua kubehave ili kuepuka pilika pilika. Hivyo ni vitu ambavyo vinasemekana, haijulikani kama ni kweli alifanya hivyo, lakini it is what it is. Kwa mtu amesema bwana Zuchu yupo ready avunje vitu, hawezi akasogea hapo Diamond. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Diamond hawezi kusogelea huyu mwanadada kwa sababu anajua kabisa kwamba Zuchu yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuvunja vitu. Kwa mtu amesema kwamba bwana ndo nataka kuwa tajiri namba moja duniani. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana amesema kwamba utaniona ila hunigusi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja kusema kwamba bwana tajiri wa kwanza duniani baada ya muda akiwa anaangalia watoto hawezi kuwasogelea. Kwa mtu anasema kwamba hapo ameandika kwamba hapo unakuta kwamba alikuwa anatamani kabisa kusogea lakini mambo ni mengi yanayomzonga kichwani. Kwa mtu anasema bwana bwana ninavyojua hapo bwana huyo dada kuondoka hivi hivi. Kwa mtu mwingine hapa amekuja naye pia ameposti hiyo katika posti nyingine katika page nyingine tofauti, wameandika kwamba bwana ila wasanii nyie kuwa msanii ni raha sana. Kuna mtu amekuja kuposti hivyo. Kwa mtu mwingine hapa kuna page nyingine hapa wameposti na wenyewe pia wakaandika kwamba bwana sijui kama huyu dada walimuacha. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba adhani kama huyu dada bwana wakina Diamond au Diamond mwenyewe alimwacha huyu dada aondoke hivi hivi. Comment sasa kwa mtu anasema kwamba kuna mtu ambaye amekuja amecomment kwamba these girls need to respect themselves, yani akiwa anamaanisha kwamba wanawake bwana inabidi wajitambue, wajiheshimu. Kwa mtu anasema bwana aliogopa kushika kwa sababu ya Zuchu, kwa sababu Jux meno yote nje 32, muangalieni. Okay, yeah, of course hapo pia Jux alikuwepo, kwa hiyo kuna mdau hapa amemuona anadai kwamba wakati huyu dada anakatika miuno mbele yao, Jux alikuwa ameachia meno yote 32 nje. Kwa muda sasa bwana utakuta wengine hapo tayari wameshamtamani Jux, mikono inamuasha natamani amshike huyo dada. Kwa sababu bwana kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana dahe bwana mtu anacheza mbele ya watu namna hii hana hata aibu jamani. Kuna bidada amekuja kucomment hivyo akionekana kushangazwa na hivyo vitu. Kuna mtu mwingine kwamba nyie mnamuona Simba tu ndio mnamuona Simba tu, je, mbona Ommy Dimpoz hamjamuona? Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, tutakuwa na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.